Inawasha, inawasha, inawasha. Inawasha.
MC Pilipili. MC Pilipili. MC Pilipili.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Vigelegele, vigelegele, vigelegele na makofi. Tepe unakatwa, wageni waalikwa, like seriously. Nyua juu kwanza mkasi huo taratibu, shusha hapo alafu uweze kukata pacha. Ikikatika tunaomba makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele vingi sana.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Wazazi na ndugu wa bwana harusi njoni mbele. Wote mbele, wote mbele, wote mbele, wote mbele, wote mbele.
Yalinisonga, nikaona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Wapi two face, two face. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Oh, msichana mweupe, huna wasiwasi hata nyumbani umeme ukikatika mtoto anawaka. Mtoto ni mrembo kiasi ambacho mpaka ukimwangalia unaweza ukanywa hata chai bila sukari, hata kama hamna sukari. Wageni waalikwa, huyu ni Victoria. Hebu look at them, naomba waangalie kwenye sura zao taratibu, wageni waalikwa. Najua ule muda wa kwamba unamwangalia mkeo unaona kafanana na bibi yako hatutaki. Yaani unajua wageni waalikwa, studio subiri kwanza. Unajua ukitaka kujua msichana ni mrembo kwenye sura, utajua tu akiwa anatambulishwa na mume wake. Yaani serious, ukiona mtu ambaye mke wake ni mrembo anavyotambulisha, yaani utajua mtu akianza tu kutoa utambulisho kama this is my lovely wife, I love her very much, oh my gosh. Unajua mtoto ni mrembo. Sasa ukitaka kujua kwamba wife is not reachable kwenye sura, kwenye utambulisho, utasikia nisingependa kupoteza muda na huyu ndio mzazi mwenzangu. Lakini watoto warembo kama hawa, unajua hata unaenda naye sehemu, yani hata kwenye harusi unakaa naye hapa na hapa. Very nice. Lakini hapa wale ambao wake zao na nini, unajua kaka mwingine kule kwenye nani na mwingine kaka kule. Ila hawa safi sana, naomba. Wageni walikuwa ay. Ukimwangalia bibi harusi alikuwa ni mrembo kuanzia akiwa mdogo, akiwa mtoto mdogo kabisa nyumbani. Yaani vidogo vitoto kabisa kile, mama mimi nataka pipi, katoto kazuri. Very nice. Unajua unaenda tu hivi kabisa katoto karembo utakajua. Kwanzia unajifungua. Unajua ukishajifungua, ukiona watu wanakuja kukusalimia, utajuaje mtoto wako ni mrembo? Ukiona watu wanakuja kukusalimia, wanamchukua mtoto wako, wanamwangalizia kwa karibu hapa, wanamfanyia jiki jiki ji. Abrrr. Atoto njuli kwa karibu hapa. Abrrr, toto njuli jiki jiki jiki, anamlusha lusha. Katoto chako unajua kazuri, kana mapingili pingili humu. Mtoto anakafanya kabisa. Brrr. Very nice. Sasa utajuaje kama mtoto wako vice versa yake? Ukiona watu wanakuja alafu anamchukua mtoto wako anamwangalizia kwa mbali, unajua kuna watoto wanazaliwa na sura zao za ukubwani. Unajua mtoto anazaliwa ni mweusi, very black. Unajua mtoto ni mweusi, Shangazi yangu. Maana shangazi yangu alikuwa mweusi kiasi ambacho akipakata mtoto, mtoto analala anajua usiku umeingia. Mtoto mweusi unamwangalia kwa mbali. Unajua mtu anamwangalia mtoto wako mpaka anaanza kumkumbuka mtoto nani? Anaanza kumkumbuka mheshimiwa mbunge wa Bunda aliyepita. Sio huyo lakini. Sio yule, mwingine kabisa. Anamwangalia pale mwana. Alafu mtoto baadaye kufanyia chikichikichi, mtoto wako anafanyiwa. We! Hapo unajua umezaa vampire. Ile unacheza kama unapaa wageni waalikwa. Unajua raha ya kucheza hizi ngoma uwe na uhakika kwamba kwapa liko vizuri. Haleluya. Haya twendeni, twendeni. Haya. Unajua bi harusi huyu mimi nimependa ile confidence anayo. Anavyotiririka. Hivi kwani unasoma chuo gani wewe?
FM. FM.
IFM, unaona? Yaani unajua lazima kuwa una tofauti ya kusoma IFM na VETA. Sasa wewe unasoma cherehani huko, unaweza kuita shuka, unaweza kushuka kweli? Lakini mtoto alivyoanza, sasa alaikum si nini? Yaani very nice. Unajua kuna wengine wakianza kumulikwa hivi, unaambia bibi harusi aanza utambulisho. Ndugu zangu, sijui nianzie wapi? Nenda kaanzie Sengerema. Lakini mtoto anaenda ametulia. Maana unajua Bwana amemtendea jambo jema. Haleluya. Amepata mume. Maana wageni waliko kupata mume nayo siku hizi sio jambo dogo. Kupata mume sasa hivi. Yaani unajua hata wasichana wakiwa na miaka 15 mpaka 18 wakiwa wanaenda mbele za Mungu kuomba, yaani wanaenda mbele za Mungu wanampa masharti Mungu. Wanamwambia Bwana jinsi anavyochagua. Yaani utaona mtu anaomba akiwa na miaka 19 hapa, miaka 17, 16 akiwa anaomba. Unashangaa tu, oh Bwana wa majeshi, naomba nipate mume mwenye six pack. Hallelujah. Bwana ninaomba mlete mbunge Bwana. Mlete ma engineer, oh glory to God. Baba ninajua waheshimiwa hawana namba zangu. Roho Mtakatifu peleka 071545 7. Anapanga, naomba Bwana awe na gari mbili ya Harrier. Unachagua mpaka gari. Sasa miaka ikifika miaka 27, hapo ndio pressure inaanzaga. Bwana wa majeshi, mimi ni nani? Unaanza kukumbuka ulivyo. Mimi ni nani Bwana hata nikupe masharti? Mimi ni mpumbavu tu Bwana, niletee yote anayevaa suruali wa haleluya. Sasa miaka ikifika 35, yaani mtu hata haanzi na maombi ya shukrani wala kujitakasa. Akienda mbele za Bwana anaanzia tu, Bwana mwanaume, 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 hata mfupi kama joti sitojali. Lakini binti yetu amepata mume wake enzi za ujana wake. Mume wako mume wako. Matalafa. Nyanyua kinywaji ambacho unacho, kiwa kwenye glasi ama kwenye chupa. Au kama tayari kipo tumboni ndo tayari. Zunguka, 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 zunguka.
We all need love. We all need affection.
Nenda meza nyingine, nenda meza nyingine.
I can feel a connection. Unanibamba baby, kwanza napochekecha. Kinywaji kwa mkono na kibeti kwa bega. Siku hizi mademu wanapenda leo na machali pia tunazo drama. Ya dunia ni mingi sana. No.
Mpaka huku, mpaka huku. Sogea mpaka huku dancing floor. Mpaka kule, mpaka kule, mpaka kule. Sogea dancing floor mpaka kule. Wote, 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 kila mmoja.
Yeah, unajua kuna watu kwenye kucheza huko, mimi mzee Inyasi nilikuwa namwangalia, yani ameenda mpaka shtua kijoti, nikasema mzee. Hebu makofi kwa mzee Inyasi jamani. Mzee Inyasi hatari. Yaani unajua kaenda kabisa akanipa za hivi, nikasema mzee Inyasi wewe. Asante sana. Sasa wageni waalikwa, unajua believe it or not. Amini usiamini, jinsi ulivyokuwa unacheza hapa mbele, yani imeonyesha kabisa wewe umekuja na usafiri gani. Yaani unapocheza the way una dance hapa inaongea kabisa. Wale waliokuja na magari yao wamepaki hapo nje, magari yao kabisa, wanani funguo. Unajua jinsi wanavyocheza kabisa, it can tell huyu gari analo. Wenye magari hao, yani kabisa unaona huyu, unaona yani gari haya. Yaani gari analo. Achana nalo hata kama linakaa muda mrefu garage, lakini gari analo. For example, kwa mfano wewe umeamua kutoa zawadi ya nini? Ya mfukoni. Labda tuseme kwa mfano umeamua bwana mimi nitatoa, najua umeamua kwa mtoe nini? Yaani kwamba kwa nini nilete boxi? Na wakati inawezekana unatoa, sawa eh? Uendelee, unakuja ya pili, sawa, unakuja unatoa kwa sababu hii hapa nili. Sasa uje na boxi na nini? Si unaweza kuja nayo kama hivi. Unaweka humu, sawa eh? Usimkumbatie bibi harusi. Ukifika hapa unamsikia kumkumbatia bibi harusi, jizuie. Toka nenda taratibu kakumbatie mti. Lakini hapa naomba toa mkono tu. Alafu ukifika hapa una smile unaonekana kwenye video. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa natolea mfano, naomba nichukue hela zangu kwa sababu mimi hii ni for example, yani kwa mfano. Kwa sababu yani hata shuleni zile hesabu za mfano hazisahihishwi. Zile zinazofuata sasa, hii ilikuwa ni for example. Hii ndio kwa sababu baba kwanza ametoa kiwanja alafu milioni 5. Sasa Dodoma kule na ng'ombe wawili. Nafikiri ng'ombe obvious watakuwa wasichana, ni wa maziwa. Watakuwa ng'ombe wasichana. Girls cow. Cow who is girls. Kwa mujibu wa nini? Kiingereza sio cha waja lakini sasa mzee ametoa. Maana sisi Dodoma bwana, shangaa mzazi anakuja kujitolea beseni la kuogeshea mtoto. Yaani watu wako serious. Komanya. Komanya. Haya. Asante. Asante. Haya. Baba Misusu. Baba Misusu papa. Mzee wa kompyuta. Kompyuta. Hatari, hatari. Makongo hatari. Hatari sana. Sai. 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 Hey. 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 Sai. Sai. Haya, haya. Haya, Bugomala papa, Bugomala, bugo. Bugo, bugo, bugo. Bugomala, bugo. Bugomala. Hatari, hatari. Asante sana. Chacha, chacha, chacha. Chacha, chacha kidogo, chacha kidogo. Haya, komba, papa komba. Hizi hazipishana nazo. Hizi hapa. Sababu unajua unashika hizi za 500, unajua unashika hela zile 500 500 mpaka unakumbuka Chama cha Mapinduzi. Kijani. Hebu nishike dola nazo, Kiingereza unaweza ukaongea. Dola 50 Sawa. Na tano inakuwa 600,000. Okay. Okay. Dola 300. Sawa. Hizo kwa hizo unarudisha mzee.
Hizi laki ngapi? Hii laki ngapi?
Hii 500,000 T shilingi.
500,000 na hii dola 100.
Hizo 500,000 nazijua kwenye dola ndo kwenye shughuli.
Dola 100.
Dola 100 hapa nakupata nani? Daftari la table. Okay. Haki ya Mungu, hela zinafuata mkondo nimeamini. Kwa hiyo mimi hela zimenipita hapa mzee, au nikueleweje?
Sasa wewe MC, ni vyema ukahamia Geita. Acha mambo ya kuwa Dar es Salaam. Unaelewa? Hamia Geita, wapo utakutana na dola, alafu bado utakutana na euro.
Sawa. Sawa.
Ni balaa.
Kwa hiyo naomba wasichana mlioko single mlioko hapa, ukisikia mwanaume anakuambia neno kubali. Unaweza kuwa unakataa dola. Unasikia? Yaani unasikia binti hutokataa maneno yangu,